Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Nashukuru pia mimi ni mzima katika jina la Yesu. Ninawapenda na ninashukuru Mungu ni kwa ajili ya masaa haya tena ambayo imempendeza tukusanyike mahali hapa, ni kwa ajili ya neema yake na ni kwa ajili ya neno lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusemezana kwa ufupi sana. Uwa tayari unipe sikio lako. Ukiinuka tu dakika moja ukienda kule utakosa kila kitu, kwa sababu naenda kwa mfupi, mfupi tena mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaingia katika maandiko, wateule au watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Watu najiita wateule. Uteule inamaanisha nini? Ume tofauti au umetengwa kati ya wengi. Huo ndio uteule. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mkutano mmoja tafadhali. Coordinator na grupu yako, tafuteni mahali mkae tafadhali. Nimesema ninaenda kuwa mchache. Nafikiri tuko sawa sasa. Wewe na mimi ambao unajiita mteule, tunahitaji ujue mteule ni jina lililo na nguvu sana na ni jina la kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Si jina la ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukiteuliwa inatakana katika njia zako zote mambo yako yawe ya kiteule. Usemi wako uwe wa kiteule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ukiamua kuishi katika safari ya uteule, nuaminishe kuwa mteule kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uamue kusomeka kama mteule. Bwana Yesu asifiwe. Si eti jina ni mteule na yanayosomwa ndani yako hayadhirishi uteule. Hiyo utakuwa unachanganya wale wanajua mteule na asiyekuwa mteule. Bwana Yesu asifiwe. Hata mataifa, Bwana Yesu asifiwe, ingawaje hawaingii katika kusanyiko la uteule, lakini wanajua mteule ni mtu anastahili awe namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuona kule nje ukienda sivyo ndivyo, utasikia watu kuuliza, na huyu ni mwokovu kweli? Wokovu wanafanyaga hivi kweli? Wana wokovu sema hivi, ujibu hivyo, utaona anatashwishi na uokovu au na uteule wako. Bwana Yesu asifiwe. So inakupasa wewe na mimi ukiwa ni mteule, yanayosomeka kwako yawe ya kiteule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usomeke kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi uteule unasema tuwe wapole, watakatifu, tusizingizie. Bwana Yesu asifiwe. Tuvae katika mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitembea huko nje katika mataifa au katika familia, kwa wale ambao pengine hawajaingia kwa uteule, wataona kitu tofauti kwako, nao wataishi wakisema hakika yule nyanya kaka yenyewe wa kitofauti, yani kweli ni mteule. Bwana Yesu asifiwe. Juu watu wakisema hivi, yeye anasimama kama mteule, anasema no, kulingana na uteule hainiruhusu 1, 2, 3, na anasimama kwa msimamo wa uteule. Bwana Yesu asifiwe. So kama wateule, nutukae kama wateule. Yale yanasomeka ndani mwetu yadhihirishe uteule wetu. Yale yanayotoka katika vinywa vyetu yadhihirishe uteule wetu. Unapotoa ushauri mahali popote, si kwa wateule tu, hata kwa mataifa unaruhusiwa kutoa ushauri wako kwa kiteule. Hakika washuke chini na wajue kweli huyu ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kitu ambacho ni cha busara sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda katika maandiko. Hiyo ilikuwa tu ni by the way, but maandiko yangu yanapatikana katika waraka wa kwanza wa Petero. Wasomaji wangu, nitakuwa kwa haraka kwa sababu niko hapa kwa uchache. Mstari wa 3 kuanzia hapo
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni wa 3 kuanzia mstari wa 6.
wa 6.
Maandiko inasema hivi: kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Mstari wa 7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunafananishwa kama watoto wa Sara. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende kama vile Sara alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili husema mtoto wa nyoka ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile baba au mama anafanya, hicho ndio mtoto uenenda kwacho. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama wateule tunaambiwa tuenende kama vile Sara alivyomtii mume wake hata akamuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matendo yale yale mazuri tuenende kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, mstari wa 8.
Mstari wa 8, neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikifu, wanyenyekevu.
Yes.
9, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Achia hapo. Yaani tuwe wenye matendo mema, wasikilizivu. Bwana Yesu asifiwe. Watiifu, tunaiga kwa mama Sara. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alikuwa mama msikilivu, mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema pia tuwe wenye upendo, wasio na laumu, tusilipishe ubaya kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ulipisha ubaya kwa ubaya ni mtaifa. Kwa nini wewe na mimi tupatikane huko na wewe unasema wewe ni mteule? Kuna tofauti ya uteule na utaifa. Sasa sijui itakuwaje wewe ni mteule na unataka kuzaa matunda ya utaifa. La asha. Ikiwa ni mteule, uzae matunda ya kiteule. Yaani usilipishe ubaya juu ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikulipa ubaya ama kutenda mabaya, mlipe kwa wema. Huo ndio uteule. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa ukiamua kuishi upande huu wa kushoto wa kitaifa, akikutenda mabaya unalipa maradufu mabaya. Hiyo ndio matendo ya ng'ambo hii. Lakini kama ulitoka ng'ambo hii ukavuka ng'ambo ile ambayo inajiita uteule au wokovu, inastahili kulipa mema licha ya ubaya umetendewa, lakini uteule unasema lipa mema. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Msomaji, tuteremke.
Wa 10 nasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Yes. Yes.
11, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana.
Bwana Yesu asifiwe. Penda maisha na kuona siku njema, aizuie ulimi wake usinene mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakayotaka kupenda mema, unaambiwa kama mteule uzuie ulimi wako usinene mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe personal unahitaji mazuri. Sijui ni nani anayeishi katika hii dunia ambaye apendi mema ama apendi kupata mazuri kila uchao. Sidhani kama kuna miongoni mwetu anapenda au akikutana na mabaya kila uchao. Sasa basi, kama unapenda mema, uzuie ulimi wako usinene yaliyo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimi unasemekana ni kiungo kidogo, na kwa ulimi utabariki na kwa ulimi utalaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuchunge sana unapokuwa unanena, unene yaliyo mema, ukijua pia wewe unapenda kutendewa yaliyo mema.
Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama wewe utakuwa unataka utendewe mema tu na wewe kwako ulimi wako unanena mabaya kwa mwenzio. Sidhani kama utalipwa kwa hilo. Maandiko inasema jemba unachokipanda hicho ndicho utakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Mstari wa 12. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Yes.
13. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Yes, 14.
14. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaambia nani atakayewatesa ikiwa mnatenda mema? Bwana Yesu asifiwe. Na iwapo mtateswa katika uwema wenu, Bwana Yesu asifiwe, ni nani atakayewahukumu kwa hilo? Sawa, teswa, pengine ni kikombe umeandaliwa ukinywee, lakini uchunge ulimi wako, usikufuru wala usinene mabaya. Bwana Yesu asifiwe. 13 inasema, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko na juhudi ya kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ataruhusu mtesi ama mwenye kukudhuru akudhuru? Kwa sababu wewe ulimi wako unatenda mema, au kazi zako wewe unapanda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini utende mema na wewe ulipwe kwa ubaya? Bwana Yesu asifiwe. Hapana, maandiko inasema ni nani atakayekudhuru kwa yale mema unayotenda? Inamaanisha amna, utalipwa yale mema ambayo wewe unena ama mema ambayo wewe utenda. Bwana Yesu asifiwe. 14 inasema, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mzidi kumtakasa Kristo aliyoko ndani mwako, azidi kukaa katika hali ya utakaso. Yaani namaanisha yule mwana aliyoko ndani yako ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Zidi kukaa katika utakaso, zidi kumtakasa. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo ni kutoa, zidi kuomba Mungu akupe utakaso ili dhabihu zako unapotoa ziwe zinaweza kupata kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo ni mwimbaji, zidi kutakasa mtoto wa uimbaji ndani yako, ili unapokuwa unasimama mbele ya umati kuimba, Bwana Yesu asifiwe, nyimbo ziwe zinaweza kuhubiri na kubariki mtu na kutoa mtu katika hatua moja hadi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo wewe ni mwinjilisti, takasa kazi yako ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unaingia nyumba kwa nyumba, unapata kibali na kuzaa moja 100, moja 50 na moja 1000. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe ni mshauri, zidi kutakasa kile kipawa chako cha ushauri, ili unapoenda kushauri yule ambaye amevunjika moyo, ukapate kibali katika ushauri wako, naye akaweze kushaurika kwa njia ya upendo, ya upole na unyenyekevu, na hakika aseme heri, nilikuwa nimepotea. Ashukuriwe Mungu aliyetumia mshauri ule ni kwa ajili ya kuniregesha katika mahusiano yake. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tuendelee Bartimayo 15.
Mstari wa 15. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Yes. Yes. Yes.
16. Nanyi muwe na dhamira njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye Habari za tumaini lililo ndani yetu ama ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muwe tayari kumjibu yule yoyote atakayekuuliza habari za Kristo aliyoko ndani yako, ili umjibu kwa busara na upole. Bwana Yesu asifiwe. Si eti mtu anakuuliza habari za uokovu au habari za uteule, unamwambia wewe sasa unaniuliza nini wewe na umezoea mangueni, utaniambia nini? Mimi siongei na watu wa kukaa vibarazani. No, maandiko imekataa. Inasema tuwe tayari kuwajibu kwa busara na ustawi na upole. Bwana Yesu asifiwe. Dada, unataka kujua habari za uteule? Habari za uteule ni hizi. Kwanza unahitaji kumpokea Kristo Yesu kama mkombozi wa maisha yako. Pili, hizi njia unazoenenda zako hazimfurahishi Mungu. Unaona ukienda hivi dada, unaona ukienda hivi ndugu, unaona ukienda hivi kijana, mwisho utaishiria kupotea. Unatembea na yeye step by step kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Si siku hiyo hiyo amekuuliza habari za ustawi wako, unamjazia vitabu 120 na 50 ni vidogo, utamchanganya akili. Bwana Yesu asifiwe. Utalodi akili yake, atasikia kichwa cha uma na anasikia kizunguzungu, ashindwe nishike lipi niache lipi. Kumbe uteule unabeba mambo mengi. Enda naye polepole polepole, ukimnywesha polepole. The way wamama wenye watoto wanaanza kupatia watoto chakula, wazungu wanaita weaning, kumtoa katika maziwa ya kawaida kumwelekeza katika chakula chengine. Kwa mfano, kubadilisha kutoka kwa maziwa, sasa unaamua kumpa uji kidogo kidogo, ama matunda kama umeblend kidogo kidogo, inaitwa weaning. So mtu huyu si mtu wa kujibu kwa mambo yote kwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amekuuliza habari za Yesu, unamweka pembeni chochoroni, mnakaa 8 hours unaendelea kumfeed. Mtu huyo akitoka hapo hakuna kitu ameshika isipokuwa ni kuvimbiwa, amevimbiwa, na madhara ya kuvimbiwa unayajua. So usimpe mtu chakula ili akavimbiwe, mpe kiasi. Alalapo akiamka asubuhi anahisi njaa, anakupigia, Sister Emily, leo utapatikana, naweza kuja tena tuendelee pale mahali tuliachia, nataka kujua hapo mbele hiyo hadithi iliendaje. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hey, Bartimayo, tuendelee.
17. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Yes. Yeah. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali kuteswa kwa mema ikiwa ndiyo inayompendeza Bwana kuliko kuteswa kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. So ukiteswa katika wema wako, furahi. Maandiko yanasema furahini kwa kuwa ufalme mtamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tufurahi kwa kuteswa kwa mazuri. Lakini sasa wewe wateswa kwa mazuri hauko, uko kwa mabaya. Utaishilia vipi? Hapa unateseka, hapa unateseka. Tena ikifika katika ufalme, ikifunguliwa kitabu, kumbe hauko upande wa mazuri, ulistahili hayo hayo. Dunia uteseke, tena mbinguni uteseke. Oh, inahuzunisha. Afadhali tuteseke hapa, kwa sababu maandiko inasema kuna maisha ya milele na milele baada ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha haya tunayoishi ni kopi. Bwana Yesu asifiwe. Si ya milele, kunayo ya milele, nayo utayapata iwapo unapanda mema, unalipa mema, unastahili kulipwa mema milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utasonga tu mbele, waraka wa Petro huo pili, wa pili, mstari wa waraka wa pili wa Petro kwanza, hapo hapo mstari wa kwanza kuanzia kifungu cha 4.
Kitabu ni waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 4.
za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kwa hayo umetukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukiokolewa na uharibifu ulioko katika dunia hii uliojaa tamaa, tumeahidiwa. Kuna neno hapo linatamkwa, utaona ni la kawaida lakini liko na nguvu. Tumeahidiwa ahadi kubwa mno za thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi kubwa mno za thamani. Underline the word thamani. Bwana Yesu asifiwe. Thamani katika msemo wa kueleweka. Thamani yani vipi? Rua thamani, mtu akikwambia thamani, kitu cha bei, mwingine kitu ambacho kiko na bei ghali. Batima unaona unasikia thamani ya, yani ni zile za first camera. Bwana Yesu asifiwe. Mtunga unanielewaje thamani? Kitu cha gharama. Wa coordinator unaelewaje hapo thamani? That is special. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Bwana Yesu makofi. Yaani tumeahidiwa kitu cha thamani, yaani kitu special, kitu cha gharama ghali, kitu cha bei, yaani cha kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tumeahidiwa mimi na wewe cha gharama, cha special. Coordinator amesema, Mtunga amesema cha bei ya juu na gharama hizo zingine, ambacho ni uzima wa milele. Inamaanisha mtu wa kawaida hawezi akanunua hicho kitu cha bei ghali. Si ni kweli? Kitu cha gharama mtu hivi hivi anaweza kukiweza kukinunua kweli, pastor? Kitu cha gharama mtu wa hivi hivi tu anaweza kukipata? Si ni mpaka ustrain, mpaka ugharamike, uuze vyote, uchanganye vile stools za nyumba, uchanganye mpaka na kale kashamba uliachiwa na baba yako, yani kitu cha gharama. Lakini kwa leo tunaahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaahidiwa na Mungu iwapo tutapanda mema au tutatenda mema, tumeahidiwa kitu cha gharama ambacho ni uzima wa milele ambao hupatikani hivi hivi unless ugharamike zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa mtoto Yesu aligharamika sana ili wewe na mimi mkombolewe, la sivyo tulikuwa tumetupiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuja mtoto Yesu akagharimika hicho kitu kwa kifo chake. Kifo tena si kifo tu, tena kifo kilichokuwa cha aibu. Cha aibu vipi? Anauawa uchi wa mnyama kwa kusulubishwa hadharani katika halaiki ya watu. Kitu cha dhamani. Alafu sasa wewe na mimi tunajiita wateule na tunakichezea hivi hivi, na tumeambiwa ni cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha dhamana ambacho tumeahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. 5.
Mstari wa 5. Naam, na kwa sababu hiyo hivyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa.
Yes.
Mstari wa 6. Na katika kiasi chenu zaburi, na katika zaburi yenu utauwa. 7. Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Tena kwa hayo no 5 na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii imani tunaambiwa tujitahidi sana, kisha tutie na wema ndani ya hii imani. Bwana Yesu asifiwe. Si imani tu kwa jina, maandiko inatuambia tutie na wema ndani ya hii imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea inasema na si wema tu, si wema tu, na maarifa pia tuwe nayo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. 6 inasema na katika maarifa yenu tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye maarifa yakazidi kiwango ya kuunganisha milingoti, mfano wa kutafuta mnara wa kwenda kujua Yesu anafanya nini kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yetu yawe ni ya kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi linamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukimcha Mungu, ukitenda lako njema, usiwe na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na tamaa, nataka niende haraka haraka, haraka haraka nivipate. Hapana, tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika hapa ridhika, ambia Mungu asante, nimeshukuru ni kwa ajili ya riziki ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Asante, nimeridhika kwa ule mkate ulionipa leo. Bwana Yesu asifiwe. Si ati umepewa, ukifika kwa nyumba ama ukikutana na mteule, leo nao katika siku zingine zote sijaona nuksi ya leo, na uko na shilingi 100 kwa mfuko na unageuza kibao cha kuongea. Hapana, wacha tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Wakati jana ulitoka, Mungu alikupa mara 4. Leo umeenda amekupa mara 2 au mara 1. Lakini unalaani siku ya leo, umesahau jana ulipewa mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni wewe tu? Yule aliyenyimwa asemeje? Naye akapewa, akachukuliwa zile 2 ungepata ya pili, akaongezewa na yule. Umeshindwa kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Emily, tuwe na kiasi. Kama jana alikupa mara 4, leo amekupa mara 1. Usiongee kufuru. Sema asante Bwana, nimekupendeza unipe leo. Najua ingine imeokoa mtu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwa kila jambo, si kwa mapato tu, si kwa fedha tu. Siseme nalemea upande wa fedha, lakini huko ndio uwanga swala nyeti. Hakunanga kiasi upande huo, si kwa mama, si kwa vijana, si kwa wazee. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na kiasi kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema ni ibada ya kuimba, basi tuimbe tu tangu alfajiri mpaka jioni. Hapana, mtu ataona kuchoka. Licha ya kuwa tumeanza huu uimbaji vizuri, lakini kwa sababu tumekosa kiasi, sasa tunaanza kutamka, huyu naye ametuchosha na hizi nyimbo zake. Ni kwa sababu gani? Tulikosa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uimbaji ukiimbwa katika kiasi, tukiachana unasema hizo sifa leo nasikia tu bado zinabubujika ndani ya roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa kazini unaimba tu ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua. Yaani unasikia tu ile sifa ya juzi kwa kesha inabubujika kwa sababu ilienda kwa kiasi and then tukachukua topic nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwalimu akisimama tuwe na kiasi, anafundisha naenda kwa kiasi. Yaani akifika hapo akasema hiyo chakula imempendeza Mungu yatosha, unasikia tu hapana, iendelee, lakini imempendeza Roho, hiyo kiasi, ili utakapoenda kulala ukiamka kimeisha, unataka tena yule mwalimu aje aendelee ile hadithi mahali iliendaje, alafu baadaye yule mtu akafanyaje huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Tumefika wapi Magi?
Mstari wa 6. No, mstari wa 8.
Na
Maana mambo haya yakiwa
Bwana Magi, rudi wa 6, sijamaliza hapo.
wa 6.
Ya na katika maarifa yenu kiasi ya
Na katika maarifa yenu kiasi, Na katika kiasi chenu zaburi.
Na katika kiasi tuwe na zaburi pia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kidogo mafundisho, kidogo mwalimu, kidogo saburi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaimba zile nyimbo za saburi. Bwana Yesu asifiwe. Si ati tunaenda tu tunakosa kiasi, tunateremka tunakuwa kama ule wimbo wa tenzi, usinipite Mwokozi, unisikie. Na kumbe alishapita. Na we bado uko hapa unamngoja akipita yaani anapopita asikudhuru. Na kumbe yeye alishapita kitambo. Ni kwa sababu gani? Ulikosa kiasi, ukaenda ukasahau saa 4 alikuwa apite hapo usubiri. Mpaka ukikumbuka ni saa 8, usinipite Mwokozi, na alishapita akapeleka ujumbe mbinguni ya kuwa baba yangu, kwa ule huduma ulinituma nichukue ripoti ya neno saa 3 kamili, nimewapata bado wanaimba. Tulipita mpaka ile masaa ambayo tulikuwa takana ripoti ichukuliwe na Yesu ipelekwe kwa Baba. Tutaposimama haya sasa stop, tungoje Yesu anapopita asikudhuru, kumbe alishapita kitambo. Tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Magi tumefika
Mstari wa 6 bado.
Saburi hana katika
Na katika zaburi yenu utauwa.
Achia hapo. Na katika saburi zetu utaua. Utaua ni nini kwa lugha ya kueleweka? Utakatifu, wokovu. Another different answer. Hapo uteule. Tunga, kumbe tuko pamoja. Kwa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo kiasi tuwe na utauwa, yaani tudumu kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukirealize hapana, nilipojibishana kwa yale maneno ni kama nimejichafua, jirudi mara na uambie Mungu nisaidie na unitakase. Nimejibu katika lile kundi, lakini nahisi sikutenda vyema. Nitakase mara ili nizidi kutembea katika njia zako, ili ninapotoa sadaka zangu kwa nyumba yako zipate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Utaua, tudumishe utakatifu. Magi twende 7.
Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu. Na katika upendano wa ndugu upendo.
Katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ndio huwa inasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Upendano na upendo, hiyo sasa ndio swala nyeti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imenakiliwa katika kitabu cha Mungu, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema katika neno lililoandikwa vyote vitapita, lakini neno litafanya nini? Litasimama. So inatupasa kama ndugu wateule tuwe na upendano. Bwana Yesu asifiwe. Si upendano tu, upendano wa ndugu, yani upendo wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako amepatikana na janga, au mwenzako ana jambo la kufurahia, akifurahi, furahia naye kutoka ndani, kana kuwa ni ndugu wa kuzaliwa. Huo ndio upendo unazungumziwa. Bwana Yesu asifiwe. Si eti ni kwa shida peke yake, upendo huu ni pande zote. Mwenzako akijikwaa, akihisi uchungu, Bwana Yesu asifiwe, unahisi na yeye uchungu, yani unachochea afili, ni kweli ninao ndugu wa Bwana ambao wanasimama nami katika hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ataona wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa tunaendelea kuomba ni kwa ajili ya hiyo njia kupenya, ataona breakthrough, ataona wepesi, atashinda kwa kuwaza na kuwazua, atajua ni kweli ninao ndugu mahali wanasimama na mimi kwa hii hali. Bwana Yesu asifiwe.
Awe kijana mahali hapa, awe ndugu, awe mzee mahali hapa, awe mama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na mwenzetu katika hali ya kumstiri katika ile hali imempata kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kwa sababu ni wa ng'ambo ile basi watajua wenyewe wa ng'ambo ile, na ni ndugu unamjua kama jirani, unaweza ukasimama na yeye vile Mungu atakuwezesha. Na katika huo upendo ama katika ile upendano, hakika atakapomaliza hiyo hali atakuja akisema, kweli ndugu Mambui, nimejua wewe ni jirani mwema, nimejua wewe ni ndugu. Akirudi normal atasema ni kweli, hicho kikombe kilikuwa kizito, lakini ninajua nina ndugu zangu hapa. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe na Mungu awainue. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiria niko peke yangu, lakini mlinishika mkono, ijapokuwa yalikuwa mazito mawimbi, lakini hamkuniacha. Si kwa maombi, si kwa fedha, si kwa appearance yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si tu fedha tu ndio zinaweza kubadilisha mazingira. Hata wewe mwenyewe kama una kitu, ukifika pale na mmoja wetu ameshinda pasipo kuona mtu. Mfano ni kama wakati ule tulipokuwa tunaenda katika masipitali. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mtoto wako amelazwa, ama wewe, ama mzee, ama mama. Bwana Yesu asifiwe. Pale katika mazingira ya hospitali, kukikucha asubuhi, unaona majirani wako uliolazwa nao vitandani, mara mjomba yake anaingia, mara babu yake, mara mamake, mara majirani. Na wewe tangu kulipokucha hapo ulipo hauoni yoyote, hata jirani wa kukuambia leo umeamkaje. Huwa unahisi vipi? Unahisi kutengwa, unahisi kumbe mimi nilikuwa nilisinya watu. Unasikia shetani anakuhubiria ni heri ufe wapumzike, umewachosha maybe. Lakini unapoona huyu anaingia bado anakusemesha, unaona Eric anakuja bado hivi, unaona Jackson hivi, unaona unasikia kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa umedhoofika, unasikia kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasikia tangu jana sinainuka, lakini madamu hawa ndugu wawili wamekuja, unasikia uwasindikize step moja mbili hapo nje, angaa uone nje kuna kaaje. Na kupitia hiyo ndipo unaanza kuinuliwa, kuinuliwa, na mwisho unafunguliwa, na mwisho kabisa unakuja kushuhudia upendo wa ndugu wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo tunaambiwa tuwe nao baada ya kutakasa utauwa wetu ambao ni utakatifu kwa lugha ya kueleweka. Magi, nataka tuende mpaka 10.
Mstari wa 8. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, wayafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda.
Yes.
Kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
9. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu.
Yes.
Hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Mstari wa 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu.
Jitahidi sana.
Maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yeye aliyekuwa na hayo asiyekuwa, 9 inasema maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotembea katika utakatifu, usipokuwa na upendo, usipotakasa utauwa, unaambiwa usipotembea katika hayo au haya yasiyopatikana mwako, wewe ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kipofu wa rohoni, haujui unakotoka na uendako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko huko tu, bora kuchwe kwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yakiwa ndani mwako au miongoni mwetu maneno hayo ambayo tumeyatangulia, tunaambiwa tutatakaswa kwa hayo. Kwa hivyo 9 inasema, 10 inasema.
Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukitenda hayo yote, maandiko inasema hatutajikwaa wala hatutakungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutakuwa tuko imara katika uteule. Urudi upande wa upendo, tumekita mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi upande wa upendo, mizizi imeenda kama ya mti wa mwembe. Bwana Yesu asifiwe. Mwembe huwa unapeleka mizizi yake hatua sana. Kitambo uje uamue kung'oa pale mahali mizizi ndio uje ujenge, itakugharimu. So upendo huu wetu uende ndani kama mizizi, ili mchochezi wa kuharibu upendo wateule atakapobisha hodi mwako apate upendo umekita mizizi. Akijaribu kuutingisha auendi, akijaribu kupiga upande ung'oke, mzizi ule mwingine bado una supply maji. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tu ndio itafanya uteule wetu usomeke vyema. Hii tu ndio itafanya uokovu wako usomeke vyema. Bwana Yesu asifiwe. Si tu umeokoka ni mteule, sisi ni wa Beroya pale Bombolulu branch, but yakiangaliwa haya ya nje yanasoma tofauti na kile unachotamka kutoka ndani ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ama huu uteule ni wakati tumekusanyikana tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uteule wetu unatakana tukiwa ndani, hata tukitoka nje, na hata tukikutana na wale ndugu zetu wa upande ule, uteule uonekane ili tukaweze kuwavutia. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuwavutia kwa uteule, wakasema huwa ndugu fulani ama yule mama fulani huwa mnashiriki naye, ndio tuna ai, nimeona nyinyi ni watu wa upendo wa ajabu. Yule mama alikuwa vibaya hadi amefika pa. Hapana, nitakuja kuwatembelea siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinachochea mtu kuhisi kukutembelea? Bwana Yesu asifiwe. Ni kile kilichoko ndani yako, yule ambacho utakuwa unazungumza kikitoka na appearance na vile utakuwa umejiweka, hicho ndio kitakuwa kinavutia ndugu yule kupenda kumtembelea ndugu yule mahali anakoshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Akaweze kujua kiundani. Sasa kama huyu peke yake anaweza hivi, je, kama wako wengi ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kuwa na utauwa, tuwe watu wa upendo, tuwe watu wa kubebana, tuwe watu wa kupendana kwa kila jambo, aidha nzuri aidha baya. Upendo huu nimesoma haujabagua, umesema tupendane katika kila hali. Anacho hana, mpende ndugu yako. Kupitia kwa hilo pendo tu litamchochea kitu mahali, naye atasonga hatua moja hadi hatua ya pili. Na kwa hayo machache, Yesu awabariki.
Asante Yesu, asante Yesu. Oh Bwana. Baba nifundishe kukupendeza. Oh Baba nifundishe kukupendeza. Oh Baba nifundishe kukupendeza. Baba nifundishe kukupendeza. Baba nifundishe.
Chini ya uwepo wako majira na masaa ya Mwokozi Yesu. Baba, tukiwa wanadamu tu chini ya jua hili Yesu, tuseme nini mbele zako Bwana, bali tunashukuru kwa mema na matendo makuu ambayo Yesu umeyatenda. Uhimidiwe na upewe sifa, maana ni muweza, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.